Mambo vipi, kwema? Karibu tuzungumze na mashabiki wa soka wenye timu zao katika tetesi za usajili msimu huu, ikiwa tayari baadhi ya timu zimetangaza kuachana na makocha, ikiwa Simba Sports Club ameachana na Pablo Franco Martin. Wana Simba wanamtaka kocha gani wenyewe? Basi tuwasikilize. Ndugu yangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wema, habari yako?
Kwema kabisa. Ah, fresh.
Angalia kule wenzetu watuone, Watanzania wenzetu.
Ah, fresh tu.
Hii habari ulivyoipokea wewe, Simba Sports Club kuachana na kocha wenu Pablo Franco, ulipokeaje?
Ah, bana, kwa mimi binafsi kuipokea habari hii mimi kwangu sio ngeni.
Sio ngeni.
Kwa sababu mimi kama haijanishangaza.
Haikukushangaza. Ulitegemea?
Ah, kiasi fulani nilitegemea kwa sababu mimi kama mwana Simba natamani kuyaona matokeo, kuyapata matokeo.
Ulitegemea matokeo mazuri.
Natamani kufurahi na klabu yangu. Kwa hiyo kama sababu ni kocha ndio maana tunapata matokeo mabovu, haina sababu ya kuwa naye.
Hana sababu ya kuendelea.
Hatuna sababu ya kuwa naye.
Nilikuwa nakusikia hapa kabla watu hawajaja hapa wanasema hamna mtu mkubwa kuliko timu.
Hakuna aliye mkubwa kuliko Simba Sports Club. Yes.
Hakuna aliyekuwa mkubwa.
Hakuna atakayekuwa mkubwa zaidi ya Simba Sports Club.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba akiondoka yeye atakuja mwingine. Naye kama atatunyima mafanikio pia naye ataondoka, ataacha Simba kama Simba.
Kuna baadhi ya taarifa zinasemekana kwamba Simba wanaongea na kocha ambaye alikuwa AS Vita ya Kongo, Florent Ibenge, na sasa hivi anafundisha RS Berkane ya kule kwa Arabu. Vipi, unamuonaje Ibenge? Kama ni kweli wanawasiliana nao na wanatamani aje, na wewe unatamani aje?
Mimi naamini kwamba Ibenge ni bora AS Vita kule na Berkane. Lakini kocha atakayekuwa bora Simba Sports Club ndio atakayekuwa bora kwetu. Sisi hatumchukui kocha kwa sababu ya ubora kutoka timu aliyotokea, kwa sababu kila nchi ina mifumo yake ya ligi, mfumo wa kimpira, mfumo wa kiwachezaji, kiuendeshaji. Sisi tunamtaka kocha bora wa Simba Sports Club.
Yupi sasa huyo kocha bora ambaye mnamtamani? Hana jina huyo.
Kwa ushauri viongozi wasiangalie jina la kocha kwa timu aliyopo wala timu aliyotoka.
Wala timu aliyotoka. Maana tumesikia Pablo anatokea Madrid bwana.
Cha msingi waangalie CV za kocha, anaendana na CV ya Simba Sports. Kuna kocha mmoja tulikuwa naye hapa. Alikuwa ni kocha mzuri mkubwa, lakini kuna baadhi ya mechi alikuwa anakaa benchi, hana CV ya kuifundisha Simba Sports Club.
Aha.
Ukubwa wa Simba Sports Club.
Unamzungumzia Didier Gomes da Rosa.
Didier Gomes Verosa. Alikuwa tunamuona kocha mzuri kweli, lakini kuna baadhi ya mechi hana uwezo nazo yani.
Alikuwa anakaa benchi.
Kwa hiyo hata huyo Ibenge anaweza akaja bado akafundishia akiwa benchi. Kwa hiyo Simba kwanza kama viongozi watazame kwanza ni kocha upi atakayekuwa bora. Sababu tuna kumbukumbu na baadhi ya makocha wengine kina Patrick Phiri na baadhi ya makocha wengine. Sio lazima awe Ibenge. Ibenge ni bora akiwa AS Vita. Na bado AS Vita walikuja kumfukuza alivyofungwa na Simba Sports kwa Mkapa hapa.
Sio piga nne kwa Mkapa. Kwa hiyo Ibenge tusubiri kwanza.
Tulimgonga hapa.
Kwa hiyo Simba wakusanye watu makocha wengi afu wachague.
Kwa hiyo ni bora lakini kwetu sio bora. Watafute. Yaani ukocha ni kazi kama kazi nyingine. Naamini kwamba pale kuna maombi ya makocha kibao, na hata katika kutafuta unaweza ukampa kazi hata mtu ambaye hajaomba kazi, kila ni kulingana na ubora wake.
Mimi nikushukuru ndugu yangu. Kwa majina
Mimi naitwa Sadi Habibu.
Sadi Habibu.
Yes.
Ndugu yangu, habari yako? Umekaa kimya, umefanya hivi masikio umeinama, unamsikiliza Sadi Habibu anavyoongea.
Anasikiliza pointi zake, kasimamia nimemuelewa, ila mimi kidogo na cha kuongezea.
Umezielewa? Ila wewe si mwananchi lakini wewe mnyama
Hapana, mimi sio mwananchi. Kwanza mimi sio mwananchi kwanza.
wewe. Sio mwananchi.
Mimi sio mwananchi.
Basi ili wacha nilivae mimi.
Hii nilivaa kwa ajili
Wacha nilivae mimi, siko sio kazi zetu. Wacha nilivae mimi.
mimi sio mwananchi.
Ndugu yangu amevua.
Hii nilivaa kwa ajili ya kuonekana barabarani, mimi sio mwananchi.
Amevua kitu chake. Niwekee vizuri bwana. Nikuwakilishe mimi. Kwanza wewe si umekataa?
Mimi sio mwananchi bwana.
Wewe si umekataa kitu chako?
Utopolo, mimi sio utopolo bana.
Sawa, navaa mimi ndugu yangu.
Mimi sio utopolo.
Navaa mimi. Yaishe, wewe sio mwananchi.
Hapo ndo hapo imeshafika. Hapo kwa mwenyewe sasa.
Kwa hiyo mimi ndo mwananchi.
Wewe utopolo. Mwananchi mna jina yenu.
Kwa sababu nimevaa.
Chula.
Kama unaita mwananchi kwa sababu nimevaa navua. Lakini kama tu unanichukulia mtu wa kawaida sasa. Vipi?
Kuhusu
Kuhusu tetesi hizi za Simba kumuondoa kocha wake na wanamtaka kocha mwingine.
bana hizo tetesi mimi kwangu sio ngeni.
Ni habari kabisa tayari hii. Simba sasa
Ndio, hiyo habari mimi kwangu sio ngeni. Kwanza mimi nimeona wamemchelewesha yule kocha.
kweli?
Toka tulivyocheza na ile game ya Orlando Pirates, kocha kuna makosa aliyafanya ya wazi kabisa. Yaani sio kwamba eti ni makosa ya kuambiwa. Hata kwa mtu asiyefuatilia mpira akisema leo ngoja niangalie hii game moja tu, akiangalia makosa ya kocha alionekana kabisa. Kwa sababu Mugalu alikuwa yani hana sababu ya kumchezesha muda wote, mtu asha focus kwenye game hayupo. Wewe unamlazimisha, mwisho wa siku anagharimu timu. Hebu angalia kwanza matokeo. Yaani ile timu moja kwa moja kama yani alimaliza Mugalu kwa Orlando. Yaani ile mechi ya siku ile Mugalu ndo alimaliza kwa Orlando mapema. Alishamaliza mechi baada ya kupewa kadi, Simba chuma, biashara imeisha. Umeona?
Sasa nyinyi mnamtaka kocha gani?
Kocha sisi tunamhitaji kiukweli bana, kwanza kwa mimi timu kama hii timu yangu ya Simba ninaoona pale, kocha Simba anaweza akaja mzuri sana. Na akija kocha mzuri, maana washakuja wazuri mimi ninawaona.
Kwenye mifumo ya mpira. Yaani kocha wa Simba anaweza akawa na mfumo mzuri wa mpira, lakini pale uongozi kuna, yani uongozi kuna matendo ya chini kwa chini ya uongozi yanaendelea na makocha, na ndio maana makocha hawadumu. Kwa sababu
Sasa ngoja nikunong'oneze. Mnamtaka kocha wa Yanga yule Nasreddine Nabi aje kufundisha kwenu?
Hapana, Nabi mbona uwezo wake mdogo?
Ah.
Kweli mimi nakwambia, kwani Nabi hatujampiga?
Baba, njoo njoo njoo.
Nabi
Nimemnong'oneza.
Unasema
uwezo wake mdogo.
Unajua nimemwambiaje?
kwa nani?
Tulimpigaje kule?
Wapi? Wapi?
Hi, alikuwa wapi yule Nabi?
Sikiliza bwana, sikiliza. Unajua nimemwambiaje? Kwamba wao wanatamani kumuona Nabi anafundisha Simba.
Kwani mara ngapi sisi tumemfunga Nabi?
Kakataa anasema.
Hatujamfunga yule.
Wanatamani, wanatamani.
Hatujamfunga kwenye makundi.
Kocha Nasreddine Nabi.
Kaka ongea.
Ah.
Hatujamfunga kwenye makundi, ongea ukweli mwenyewe. Hatujamfunga kwake kule.
Akiwa Al Merrikh, akiwa Sudani kule.
Sudani hatujamfunga Sudani.
Sudan. Yuko Yanga sasa. Mbona akiwa Yanga hamjamfunga?
Hatujamfunga. Subiri. Twende hatua kwa hatua.
Tunazungumzia Tanzania sasa.
Twende hatua kwa hatua.
Sasa ndio hizo hatua utakatua gani?
Kwani yeye karudi Yanga si ndo katufunga si mara moja au?
Mara moja, mara mbili.
Katufunga mara ngapi? Ipi na ipi?
Nani?
Ingawa amesahau.
Ngawesani. Kwani Mayele ngoja, Mayele mtu kwanza kumfunga nani?
Ngawa Isani alikuwa yeye bana.
Tanzania.
Tanzania.
Golikipa gani kwanza kumfunga hapa alivyokuja hapa?
Manula.
Manula alielekea timu gani?
Tanzania useme Tanzania, subiri. Tanzania hajaanza kumfunga Manula, akaanza kumfunga Juma Kaseja.
Alivyokuja Tanzania.
Umesema Tanzania kaanza kumfunga nani?
Nimekwambia alivyokuja.
Kaanza kumfunga Kaseja akafuata Manula.
Manula.
Na ndo makipa bora Tanzania.
Ndio makipa bora, lakini kashafunga. Kwa maana Nabi tayari yuko Yanga pale.
Wale si ndo kazi yao, wale wapo kazini golini pale kazi yao ni kufungwa.
Kaza ni kufungwa. Basi nyinyi
Sasa wewe unafikiri kuna kazi gani pale?
Golikipa kazi yake ni kufungwa kuokoa.
basi kocha yule. Kocha kashapiga mara hizi na sare mmetafuta si mara ngapi?
Mara mbili. Na sisi tumemtoa mara ngapi, tumemfunga mara ngapi yule? Yeye mwenyewe Nabi, yani huyo Nabi.
Akiwa Tanzania mje kumfunga.
Akiwa Tanzania hatujamfunga bado, lakini
Ah, kwa hiyo sasa unajua madangu ilikuwa ni
Akiwa Tanzania
Tanzania tushamfunga alipokuja na timu yake bana.
nini?
Tumemfunga pale Taifa au
aliposajiliwa kuja Yanga pale.
yeye alikuwa Sudani timu ikaja kucheza yenyewe.
Ah.
Tunazungumzia alivyokuwa Yanga.
Huyu anamaanisha
Wewe sema alipokuwa Yanga hatujawahi kumfunga.
Si ndio hicho ninachokiongelea mimi?
Na akiendelea kuwa Yanga sisi tutamfunga, muda aondoke.
Haina shida. Haina shida.
kwa nyinyi Simba hamumtaki Nabi.
Nabi sisi hatumtaki. Hana uwezo kwanza.
Bwana hawamtaki wanasema.
Kwa sababu sisi tuna malengo
Waongo.
Kwa sababu gani?
sana.
Waongo.
Kwa sababu gani?
Wewe uone anaongea huko,
Ngoja, sisi tuna malengo.
Wanamtaka.
Sisi tuna malengo na klabu bingwa.
uone anaongea huko.
Nabi klabu bingwa hajawahi kufanya vizuri. Wa nini sisi?
Sasa klabu bingwa kwa Mugalu. Kaka kweli. Klabu bingwa kwa Mugalu.
Hatuongelei Mugalu, tunaongelea Nabi. Kama unaongelea Mugalu tuhame kwa Mugalu.
Hapa tumehamia kwa kocha. Unajua hapa tumemwongelea kocha.
Hapa tuko tusiende kwa wachezaji. Wachezaji unamtilia tu kama kosa kafanya makosa kwa mchezaji fulani unaweza kumuongelea.
Alafu mbona anakuingilia huyu?
Sikiliza huyu bana, huyu ni kama
Kosa ni kufungwa na Faisali au ni nini?
sisi tumeingiza milioni 800 au milioni 500. Tumepigwa faini msimu huu.
Msimu huu.
Sisi tumepigwa faini 250, tumetoa 550 bado hawajatufikia wao na 500.
Kodi 800 inabaki 600, 550. Wala 500.
Sawa, anachoongelea ni kitu gani? Sisi tuna malengo na klabu bingwa.
Mna mihela.
Yaani sisi kwanza sasa hivi, yani siamini kama kuna mwana Simba anaweza akakaa Tanzania sasa hivi anaiwaza hii hapa ligi yetu ya Bongo kwamba yeye achukue kombe la Bongo. Yaani wengi wao wanawaza kimataifa. Ile kombe alilochukua jana wa idadi, juzi wa idadi, sisi ndio tunahangaika nalo lile. Na tukiangalia tuongeze vitu gani tuweze kufika kule.
Lile. Oh.
Na wenyewe pia Yanga wasijitahidi sana kwa Simba kwamba wakifika kwa Simba ndo wanafunga vizuri, hapana.
Ndio watatu wametoboa.
Wajitahidi kule ndo kuna malengo na kule ndo kuna maisha.
Kule ndo kuna hela.
Hapa bado.
Huko Afrika.
Wewe angalia sisi hapa tumetolewa tu pale na Orlando tumechukua 800. Wao wamechukua. Yaani hebu angalia.
Wao hata kutolewa hajatolewa.
Yani haya ndo sisi tumetolewa lakini bado umechukua nini? 800. Hebu fikia sasa kwa maana tungempiga Orlando tungeenda kufikana na nini mbele huko. Kule kuna yani kule kuna balaa lake sio dogo cha kufanya hawa Yanga.
Uona washauri Yanga
Yaani wasiishie hapa Bongo, sio wenyewe tunatamani bana. Mimi kweli mimi ni mpenzi wa Simba na mimi ni mwanasoka, umenielewa? Mimi natamani Yanga leo kesho. Yaani mimi nakwambia kitu cha ukweli. Mimi najua Yanga akifika, yaani Yanga kwamba anapiga finali, lazima Tanzania inaangaliwa kwa sababu Tanzania tuna vipaji vingi ila havitembei kwa sababu bado hatujajitangaza kwenye soka. Kwa maana hiyo cha kufanya mtu wote atakayetufikisha pale kachukua ndoo. Pika ile hapa Bongo. Ah mwanangu, wachezaji wanaocheza humu kinesi kinesi wote hawa wataangaliwa. Kumbe huku kuna kitu. Sasa leo hii hatuangaliwi kutokana ni Simba peke yake. Kila mwaka Simba, kila ukizunguka Afrika ukimuuliza mtu huko Ulaya mkurupushe huu timu gani Tanzania Simba?
Kweli?
Mimi naamini.
Ndugu yangu, mambo umeyatoa wapi?
Sasa kuhusu swala la kocha, Simba wajirekebishe.
Chazimala hata.
Simba kocha anaweza akawa ni mzuri, lakini kuna uongozi pale unafigiswa. Yaani kiongozi atakatokea tu labda bana kocha kwenye mshahara wako unaopewa labda. Mimi nahisi kitu kama hicho. Bana kocha kwenye mshahara unaopewa inabidi mimi kwa sababu ndio nimekutafutia sponsor hapa, inabidi unitoe hivi. Kocha akikataa bana mimi siwezi kukupa. Kocha anafanyia figisu, anafanya nini? Anaondoka. Lakini ukiweza kwenye Simba eti kuhusu makocha afanye vizuri. Mbona Uchebe alikuwa anafanya vizuri? Hivyo unaelewa sababu ya Uchebe kutolewa pale? Na Uchebe alikuja kabisa na principal akasema jamani, kama vipi wachezaji walale hata kwenye nyumba zao, asubuhi tukutane mazoezini. Wachezaji wote wanajitambua, hakuna mchezaji asiyejitambua. Umeelewa?
Wakaambia Uchebe hakuna kitu kama hicho, yani watu waenda kakeshe baa. Hajasema watu wakakeshe baa. Nendeni majumbani akapumzike, kesho saa 8 tunakutana hapa. Yani kama kazi nyingine. Kwani serikalini watu wanafanyaje? Bungani wana muda watu wa kuingia. Kuna mtu anachelewa pale. Na akichelewa mtu anajua adhabu yake ni nini. Kila juhudi mtu akimwekea sehemu kwamba unamwekea mipango atakuwa na juhudi na hicho kitu. Na huo mfumo ulikuwa ni mzuri kwa sababu Ulaya yote mfumo wanaofanya huo huo. Ila hapa Tanzania kwa sababu mtu akitoa sababu
Wewe hutaki watu wakae kambini, wachezaji waweke kwenye kambi.
sala kuweka kambini, yani kocha akija na mfumo wake, bana kocha, mimi kocha nataka mfumo huu na huu. Kocha wamsikilize, huenda mfumo wa kocha ni mzuri na huenda hata duniani kote mfumo unatumika. Ila kwa sababu hapa sisi tuna ule umimi, tukifanya hivi Yanga atatucheka, unaweza kumkatalia yule mtu, kumbe ana kitu kizuri tu. Hilo ukamkatalia kwa sababu ya Yanga atacheka. Umeelewa? Mimi ninachokishauri, akipatikana kocha, mimi naamini atapatikana kocha mzuri. Kwa sababu Simba ni timu kubwa, hawezi kuja kocha mdogo. Lazima atakuja kocha mkubwa.
Kocha wa viwango.
Umeelewa? Lazima atakuja kocha kwa sababu kocha kwanza una leseni, huwezi kukurupuka tu kama eti Nabi utoke Yanga uende Simba.
Kocha mkubwa.
Hicho kitu hakiwezekani. Umeelewa? Kwa sababu watu wa Simba kwanza sasa hivi ukiangalia focus yao kubwa wapo kimataifa, na ukiwaletea kocha akiwafikisha kama alivyowafikisha Kishingo yule na mwenzake nani huyu aliondola Gomez, ile kwamba umewatia nusu robo finali tap. Kocha wao kapambana kwamba unashafika robo finali, yani ukitolewa kwanza mashabiki wa Simba wanaumia. Hata kama umefanya kosa gani kwamba ushafikisha pale robo. Kuna kocha aliondolewa hapa, si mwanangu tumeumia, uongo zambi. Huyo kocha alifikisha robo finali. Hasa katolewa nini? Tatizo nini?
Shida nini?
Kaenda huko Morocco huko kombe la dunia, kombe la nini hili?
La mashindano ya Afrika.
La Afrika lile. Si umeona alichokifanya? Bara lake lilikuwa dogo. Kafika kule, angalia kafika hatua gani? Au sisi Simba tulisema hana vigezo, hana leseni. Jiangalie sasa kaenda kuchezesha ligi gani?
Timu ya taifa.
Timu ya taifa. Alafu Simba tulikuwa tunasema zile figisu mimi naamini zinafanyika.
Ndugu yangu mimi nikushukuru bwana.
Haina shida.
Mimi la ziada sina. Nilichokipata siku ya leo nimeenjoy sana.
Oa
Kaka kwema? Mwananchi hataka kunisalimia hataki. Mwananchi. Nakusalimia wewe. Kwema. Njoo tuongee basi kidogo. Ah, mwananchi yani
Yaani Yanga wanaongoza ligi bado hawajiamini kama anachukua kombe mwanangu. Wanaogopa ogopa.
wanasema Yanga mnaongoza ligi hapo kujiamini zero.
Niambie. Kama kawaida tunajiamini miaka 100.
Mnajiamini. Tuangalie kule sasa ndugu yangu. Baba, magazeti mengi leo asubuhi yameandika Simba wanapiga fagio wachezaji wao. Ili jambo nyinyi mshawahi kufanya.
Kawaida.
Kuza wachezaji wengi sana.
Wengi sana tu.
Unawashauri nini Simba sasa hivi?
Simba mimi nawashauri kwamba kutokana na mwendo waliokuwa nao kwamba wana wachezaji wengi ila wachezaji wenyewe wabovu. Ukiangalia kama striker John Bocco, Mugalu.
Boko mbovu.
Baba, nyakati zishapita.
Boko mfungaji bora msimu uliopita.
Msimu uliopita sawa, sasa mwaka huu unauliza na goli ngapi? Kwa hiyo kifupi yani kwamba Simba anachokifanya mimi na support. Watafute ma striker.
Unawasupport watafute ma striker.
Yeah, wanaoweza kufunga magoli.
Kama nani?
Striker wako wengi Afrika hii.
Au wamchomoe pale Mayele waje kwenu.
Mayele kama una uwezo. Yule jamaa anajua akimchukua fresh.
Unawashauri Simba wamchukue Mayele?
Haina tabu, sisi Yanga kazi yetu sisi tunaleta wachezaji wazuri wao wanachukua. Mbona mara kibao tu babu?
Mara ngapi?
Mara nyingi Morrison wapo wamemchukua.
Kama nani?
Sasa tunawashauri wakishamchukua wajue kumtumia. So unamchukua afu enda kumchomesha mahindi na kwa so fair.
Kwa Simba wakimchukua Mayele
Wakimchukua Mayele kama ataweza kumtumia vizuri, haina tabu. Sisi Yanga hatuna baya, So unamchukua afu unampigisha benchi unamchomesha mahindi inakuwa si hatutaki.
ila sio wanamchukua alafu wanamweka
Kwa sababu si wachezaji wetu wazuri tunawaamini, mwisho wa siku wanaoa vipaji. Mfano mzuri Morrison umemuona kaja Yanga wa moto kaenda Simba, maajabu hamna.
Do, mwanangu unaitwa nani?
Ya. Bwana mimi naitwa Patrick aka Nguya JR.
Patrick, nilizani umepoa poa, kumbe umechangamka hivi.
Baba tuko pamoja, si wananchi baba tunatamba nchi yetu hii.
Fresh, haina noma mwanangu. Fresh fresh. Anaitwa Asha Kabuga ikiwa nyuma ya kamera. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka. Hii ni Mpenja TV. Nikiwa nimekula zangu hapa. Hii inaitwa reflector. Ndugu yangu alikataa kwamba sio mwananchi, akaamua aivue akanivulia. Basi mimi nimechukua mazima bwana. Yes, tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania, Mapembe Lokago, Robi Sportswear, Vunja Bei pamoja na Jeff Trucks and Equipment na iCare Technology na Jason Traders. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, Salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.